Muda na wakati kama huu hapa studio tutakuwa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Mwaikambo, ambapo anazungumzia zaidi kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanawahusu sana watu mbalimbali huko mtaani, lakini pia kuna mambo ambayo yanawagusa sana watu kuhusiana na laana. Watu wengi unakuta kwamba wamepata laana, lakini hawajui ni namna gani ya kuweza kujitatua, kujitoa kwenye hizo laana ambazo wamepata kutoka kwa ndugu zao, pengine ni wazazi. Kuna mambo ambayo waliwanenea na bahati mbaya baadaye wakaja kufariki. Sasa wanapata shida, ni namna gani ya kuweza kujinasua. Mwalimu anakuwa akizungumza hapa akifundisha namna ya kuweza kujinasua.
Kabisa, habari za jioni bwana Anyigulile.
Salama kabisa, habari ya huko utokako?
Tunashukuru Mungu kwa sababu uzima Ya uzima ndio kila kitu.
Uzima ndio kila kitu.
Na siku zote watu nawaambia kwamba ukiona sauti zetu zinasikika au tupo tunatembea, basi ujue kwamba Mungu amehusika.
Ndio. Ndio.
Kuna jambo Mungu amelifanya la ulinzi.
Ndio.
Lile jambo limefanya sisi tuendelee kuonekana katika uso wa dunia. Kinyume cha hapo asingeweza kuonekana mtu yoyote yule ambaye unamuona anatembea.
Ndio.
Kwa hiyo uzima ndio kitu ambacho kimetawala, na uzima anao Mungu mwenyewe. Swala la afya tunalipambania.
Na uzima, Swala la afya tunalipambania.
Ya.
Basi msikilizaji.